Kwa maana ya TFF wameachia taarifa rasmi.
Tan Football.
Yes, wanasema kwamba Azam wametozwa shilingi milioni 50 kwa kosa la kususia medali kwenye uwanja wa Gombani Pemba kwenye ile fainali ya Azam dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Wamestahili kutozwa faini hiyo milioni 50?
Hey, unajua shida hivi vitu vipo kimaadili, na ndio maana walivyotaja hiyo kiasi wakataja na kifungu.
Ndio.
Unajua sasa hivi ujue Tan Football wamekuwa watu ambao wacheki na kima Betha.
Hawachekeshi.
Ukileta mzaha wanakunyoa asubuhi kweupe tu.
Wanakupa rungu.
Mimi ambacho nimekiona kwenye ile taarifa yao, ambapo siamini kama wanaweza wakafanya chochote kwa ndugu yangu Jamali Bakhresa.
Wazee wa kuhama ligi.
Mimi siamini watakachokifanya federation, watamuita tu pale, bwana mzee wetu punguza makali basi, lakini kwa maana adhabu hawana adhabu ya kumpa.
Hawana, wameenda kuonywa tu, nadhani ndo kikubwa. Hata bwana Ali Shatri Chiko
Sasa Chiko mzee wangu, lile tukio tena mimi yani nilihisi, na wakati Chiko anafanya ile tukio mimi nilikimbia.
ofisa wa Simba. Tukio gani hilo Mkenge?
Tuko pale half time.
Maana mimi sikuliona hilo tukio.
Half time. Mimi nilikuwa nimekaa na Chiko half time. Niko mimi na ndugu yangu Salumu Mnolela. Tuko watu watatu.
Ndio.
Kipindi cha mapumziko. Waamuzi wanatoka uwanjani na wanaenda vyumbani. Mzee wangu, tunapiga story kama hivi. Chiko bwana kamkatia jango wa mwamuzi. Mimi nikamwambia Salumu ndugu yangu, tuondoke. Tunaondoka na Salumu, namwambiaje Salumu, hivi unamuelewa Chiko? Unafanyeje kitu kama kile? Yaani kwa sababu public, kwa sababu pale half time tumesimama juu. Watu wote wanaona, ngambia Salumu bora tuondoke kwa sababu isionekane na sisi ule ni msimamo wetu. Kwa sababu unaweza mkakaa pale katika watu watatu mwenzenu akifanya hivi, ina maana kana bwana kuanzia Betha, Juma, Mkenge, Malcolm, lenu moja.
Lenu moja.
Tukatoka nje pale tumeenda kupiga porojo, naambia huyu Chiko vipi? Tunarudi naambia Chiko umekosea. Chiko kama unavyomjua Chiko mbishi. Mimi jana nilivyo tena mimi sijaona, huwezi amini. Kanitumia Salumu Mnolela. Tayari kwa muda tayari vipi? Ndugu yako Chiko.
Na kosa la Bwana Jamal Bui, Jamal Bakhresa Bui.
Ndo nikaenda sasa.
Nadhani kosa sio kuongea kile alichokiongea kwenye na vyombo vya habari.
Kosa nini?
Kosa na yeye ni kushuka pale chini kuanza kuleta fujo baina ya timu pinzani na yeye mwenyewe. Nadhani ndo kosa kubwa ambalo limemfanya akaitwa kwenye kamati ya maadili.
Ndio.
Juma Shabani, kijana mdogo Zuberi Foba kukutana na adhabu ya kutokucheza mechi tatu lina afya kwake yeye?
Naam. Hapana, kwa sababu unajua ukizungumzia moja kati ya standard nzuri ambayo nimeiona katika msimu huu basi ni kwa hawa magolikipa wa Azam FC kwa maana ya Aishi Salum Manula, Zuberi Foba. Ukiwaangalia wote hawa wana double figure za clean sheet. Kwa maana wana zaidi ya clean sheet 10 kwa kila mmoja.
Ndio.
Tafsiri yake ni nini? Kwamba Ibenge hakulilai tu kwa upande wa Aishi Manula ama kwa upande wa Zuberi Foba. Alikuwa anatoa nafasi kwa kila mtu ambaye anayefanyaje, anayeonyesha.
Zuberi Foba.
Na Azam tuliona msimu uliopita alisajili golikipa wa kimataifa ambaye hakupata hata hiyo nafasi, alitoka Al Hilal, Isa Fofana, yes.
Isa Fofana.
Baada ya hapo nyuma pia walikuwa na golikipa mwingine yule Ali Ahmada ambaye naye pia hakuwapa hicho kitu. Baada ya kuja kwa Isa Fofana nadhani ilikuwa ni sehemu nzuri sasa ya Zuberi Foba kuweza kupata hiyo platform. Lakini watu wengi walikuwa wanajua uwepo wa Aishi Manula unaweza ukaenda ukaathiri performance ya Zuberi Foba, lakini haikuwa hivyo.
Performance ya Zuberi.
Zuberi Foba ambapo Manula akiwepo pia amepata nafasi ya kwenda kucheza mashindano ya AFCON na amecheza mechi mbili katika ubora mzuri ambao tulifanyaje, tulienda kwenda kuona. Sasa mchezaji kama huyu ambaye amemaliza season akiwa vizuri, ana hizo clean sheet zaidi ya 10, unapomwekea tena kipengele kwamba ligi inaporejea, either kama itaanza ligi yenyewe ama ataanza mashindano ya FA, basi haruhusiwi kucheza kwa takriban mechi tatu.
Mechi tatu.
Kuna namna inaweza ikafanyaje ikampunguzia hayo makali na pengine ikamwathiri.
Ikamwathiri.
Unajua kama kuna kitu ambacho wachezaji wengi hawapendi ni kukaa jukwaani kwa sababu ambazo pengine hata yeye mwenyewe akikaa anaona kabisa kwamba hapa alikosea, haitakiwa kuwa tu na utulivu, mwisho wa siku kila kitu kingekuwa sawa zaidi. Lakini Zimetajwa hizo adhabu. Azam kupigwa faini ya milioni 50,
Kocha wa magolikipa naye kapewa adhabu mechi 4.
kocha wa magolikipa milioni 2 na mechi ngapi? 4. Mechi 4, Zuberi Foba naye milioni 2 na mechi hizo 3.
Zuberi Foba mechi 3 na milioni 2.
Lakini yani bodi ya ligi tu kwa mwezi huu wa 7 huu. Ni mwezi wa 7 7, si ndio? Ukiachana na hizi hela ndogo ndogo hizi milioni mbili mbili, kwenye pesa kubwa kubwa ashakusanya milioni 150.
Ambao wewe unahisi wanawaonea watu.
Hajaonewa mtu hapo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Mkenge. Tuliona Yanga wakifanya makosa, si ndio? Kwa sababu kila siku, ngoja nikwambie kitu kimoja
Ambao unahisi Yanga pia ameonewa kwamba watu wa milioni 100.
Ngoja tumsikilize hoja yake.
Mkenge. Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tutakusikiliza kaka.
Unajua mpaka mtu anafanya makosa na maana kwenye hizo hizo kamati za maadili mmeitana na mmeambiana. Bodi ya ligi wametoa concern yao, lakini na hata yule alioitwa naye pia ametoa concern yake, si ndio? Kama kila siku unapoona, kwa sababu wewe nikwambie kitu kimoja, maana ya bodi ya ligi pamoja na TFF lengo kubwa ni kuusimamia mpira, si ndio?
Ndio.
Cha kwanza pia kabla hatujakimbilia kwenye hizi faini ambazo mimi naziona zinatoka kiholela, wangekuwa pia wanapaswa pia kupeleka watu wa kwenda kufanya investigation kwamba kwa nini hili tukio linajitokeza kila siku, si ndio?
Sasa Juma, subiri.
Mimi
Sababu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Subiri. Ngoja nije swali moja.
Nisikilize kwanza, nisikilize.
Swali moja tu Juma, afu wewe ndio utajua iko unachokiongea sio. Mechi ya pili, ile mechi ya Yanga waliotumia jumba la dhahabu dhidi ya JKT.
dhidi ya JKT.
Kipindi cha kwanza kivoisha, wavonda vyumbani, wameingia vyumbani hawajaenda kule.
Ndio ilibidi tujue pale sababu ni ipi. Kwa nini
Kwa sababu si tuna mashaka na kichumba?
Ngoja kwanza.
Ngoja nikwambie.
Ngoja kidogo hapo Juma.
Before ya game, si ndio?
Subiri. Kwani mchezo siku moja kabla ya mchezo, unafikiri hakuna maandalizi, hakuna watu wanaosimamia? Hakuna meneja, hakuna wale nani wanaitwa kusimamia naniliu kwa
Ngoja nikwambie.
Majisi.
majisi wapo, wanahakikisha kila kitu kuanzia uwanja, dressing room ziko tayari, zina usalama wa kutosha.
Mimi na mashaka.
Siku moja kabla ya mchezo.
Mimi na mashaka.
Mashaka yako yako wapi mzee?
Lakini pia muda kabla ya mchezo kila kitu kinakaguliwa.
Mashaka yako sehemu moja. Mashaka yako sehemu moja. Mechi ya dabi ya 2-2 ya Simba na Yanga, si ndio? Young Africans siku moja kabla wameenda kufanya warm up pale. Yanga wamesema uwanja haufai, si ndio? Kilikuja nini? Tulikuwa tunasikia taarifa kutoka bodi, si ndio? Kwamba tena kuna baadhi ya waandishi ambao walimaindiwa kwenda kucover ile story.
Ni kweli, ni kweli.
Umeelewa? Kwamba kwa nini mnatengeneza taharuki kama hiyo? Baada ya mechi ya dabi nini kilichofuata kwenye huo uwanja? Si ulifungiwa?
Ndio.
Si ndio? Tafsiri yake ni nini? Kwamba Young Africans walichokisema kilikuwa ni halali.
Sasa swali langu Juma, hapo umezungumzia uwanja, pitch kama pitch.
Umeshanielewa? Lakini kitu kimoja.
Dressing room.
Yes.
Lakini sisi tuko kwenye ile mada ya dressing room.
Sawa, nakuja hapo hapo.
Kama unachokisema kwamba bodi ya ligi wanatoza faini kiholela. Je, mimi narudi kwako sasa kama mwandishi na kama mchambuzi. Ni sahihi wanachokifanya Yanga Afrika kwamba dressing room ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mchezo kuiacha na kwenda kuvuka barabara ng'ambo ya pili kutumia nyumba ya mtu kama dressing room kwenye mpira ina faida na ina afya gani?
Juma analalisha.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na ni kosa ambalo sio kwamba Yanga Afrika hawajui sheria za mpira wa bodi ya ligi au hawajui kanuni ambazo zimewekwa na bodi ya ligi.
Haina faida na haina afya.
Wanazijua, wamevunja kwa makusudi na wana entertain kwenye social media
Na ndio maana Befa naongezea, na ndio maana naongezea, na ndio maana mara kwanza walipigwa milioni 30.
Ngoja sana nikwambie kitu kimoja.
Basi sasa hivi bodi ya ligi wameenda mbali, wamepigwa 100 na wameitwa mtendaji mkuu wa klabu kwa maana CEO Andre Mtine
100.
pamoja na rais.
na rais. Jamani,
Tayari adhabu ishatoka hapo.
Ipi
Sababu ile barua ilivyotoka kuna adhabu, lakini pia na kuna
ndio lazima kwanza mlikuwa mtoe 100 alafu muitwe, jamani, hebu tukae tuzungumze.
adhabu? Lazima
Shida nini? Kwa sababu je, Juma, kinachochanganya watu, kama umeamua kutokuingia usiingie mpaka mwisho.
Hii ya kuitwa.
usiingie mpaka mwisho.
Yanga hajaingia kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha kwanza kipoisha avorudi vyumbani, kaingia kwenye vyumba.
Mkenge, mimi nikuulize kitu. Mpango wa mechi huo unapangwa half time au kabla ya mechi?
Mpango wa mechi. Mpango wa mechi unapangwa siku nzima.
Ndio mnaenda kwenye mechi.
Kaka, ndio maana kuna kile inaitwa match day. Match day hizi klabu zikicheza mechi saa 10, match day saa 2 asubuhi.
Huko achana na kuwa kambini. Mpo eneo la tukio.
Hebu ngoja, concern yako Juma ni nini kwenye hili?
Kitu kimoja. Umeona hii mara pili ambayo amepigwa Young Africans ndo ameitwa. Ilitakiwa hata na ile ya kwanza, kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Kama kuna adhabu kubwa ambazo zimetokea na tulishtuka kwenye upande wa mpira wetu wa Tanzania, ya kwanza ilikuwa ni adhabu ya Haji Manara. Tena nadhani mpaka bungeni kule Wabunge wenyewe walikuwa wanahoji.
Mimi nadhani tustiki kwenye hii ya Yanga Afrika kwanza.
Ngoja kwanza, ile tu
Unajua mzee unapenda sana kuhamisha goli.
Tusile muda, tusile muda, tu focus na hii ya Yanga hii.
ngoja, ile ilikuwa ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili ni ya Yanga kutozwa hiyo milioni ngapi?
Ambayo wameonewa.
Ngoja Mkenge, tuone taratibu ambayo wewe unahisi sio sahihi.
30. Umeshanielewa? Issue, ngoja nikwambie, issue sio kuonewa. Sawa?
Sio sahihi.
Issue, adhabu iliyotoka inaendana na kile ambacho watu wamekifanya.
Hakiendani.
Kwa sababu kitu kingine pia cha pili, Azam wamegomea kuvaa nini? Kuvaa medali, si ndio? Imekuja faini ya milioni ngapi?
50.
50. Sawa. Kuna siku moja mashindano ya CAF ya Champions League, Ahly wamefungwa fainali, sawa? Pitson kakataa kuvaa medali, kasema mimi siwezi kwa sababu ni medali za walioshindwa. Kadogosha mashindano.
Lakini Pitso sio timu.
Pitson, yes.
Yes.
Kuna adhabu yote ambayo ilimshukia yule ambaye uliona.
Juma, mwalimu mmoja wewe na timu.
Juma, mimi bado nipo kwenye hii. Mimi nipo kwenye hii ya Yanga bado.
Kwani mtu anapokosea, umekuja kwenye mfano mzuri.
Hiyo ni mifano miwili tofauti.
Mwalimu mmoja hawezi kocha wa magolikipa wa Azam Simba alikuwa mmoja.
Hiyo ni mifano ngoja Juma. Hiyo ni
Kakutana na nini?
Sasa Juma kafanyeje?
kafungiwa mechi.
Kafanyaje?
Kafungiwa mechi yeye kama yeye.
Ndio maana nasemaje, adhabu haitegemeani na nini ambacho kimefanyika. Ndio maana nimesemaje,
Hapana Juma.
Una
Kwa hiyo wewe unakinzana na bodi ya ligi kwamba unachokifanya adhabu
ngoja nikwambie kitu kimoja.
kwanza subiri, ngoja nimsaidie kitu
sio sahihi.
Nisikilize.
kingine hiyo. Ngoja nimsaidie kitu kingine.
Sio kwamba anakinzana.
Ngoja nimsaidie kitu kingine. Umeona hata mahakamani. Mahakamani unaweza ukaba umeua. Lakini kuna sehemu bwana, mimi nimeua kweli, lakini bila kukusudia. Na wapo watu, mifano tunayo nani Betha na Juma. Watu wameua bila kukusudia, wamekaa miaka miwili mitatu, wamekula mtaa. Mzee wangu, leo umemuua mtu hapa. Tukapiga piga pale bwana, jamani, ukatoka. Ha! Siku mbili siku tatu unakuja kumuua mtu tena.
Mkenge, twende kwenye uhalisia.
Yaani mimi kwa mtazamo
Ngoja nikwambie kitu
Na huu ndio
wangu, mimi
kimoja.
uhalisia.
ningekuwa pale sehemu ya bodi ya ligi kwenye hizi sheria, mimi ndo tukio kama lile la Yanga mara ya kwanza mmetozwa faini ya shilingi milioni 30. Mara ya pili mkarudia kwa makusudi kosa lile lile kwa makusudi bila kushurutishwa, kulazimishwa. Mimi ndo ningekuwa sehemu ya kutunga sheria. Mimi ningekata, ningewavua ubingwa Yanga Afrika kwa sababu
Mimi nikuulize kitu.
FIFA hiyo hawaruhusu.
wametoka, yani sio tu kubadilisha pembeni, nje ya uwanja.
Umeona barua iliyotoka kutoka kasi.
Wametumia dressing room nje ya uwanja. Mimi ningekuwa bodi ya ligi ningewavua ubingwa Yanga.
Betha, nisikilize. Kwenye hilo la kutoka nje ya uwanja, sawa? Tumeona amefanya Senegal mwaka jana kwenye AFCON.
Juma bwana, Juma ananiangusha bwana.
Nisikilize, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Hivi Yanga amevuka, ngoja nisimame.
Kenge nisikilize.
Yanga wametoka hapa wameenda kwa Besa huko. Wametoka hapa wameenda kwa Besa, wamevuka barabara.
Mkenge nisikilize.
Subiri. Besa, Senegal wametoka uwanjani wameenda vyumba vya kubadilisha nguo. Senegal. Yanga wametoka wamevuka barabara wameenda upande mwingine.
Wame nje kabisa, nje.
Juma unatetea hii?
Njoo. Achana na miemko. Kaa kwanza chini. Mimi nataka tuulize swali.
Asomi mko.
Sasa Juma, ukisema hivyo maana yake ni kwamba leo Yanga Afrika ambao ni klabu kubwa kongwe kwa hapa nchini kwetu.
Tuulizane swali. Ngoja. Yanga na Senegal ipi kubwa?
Subiri kwanza, usizungumzie Afrika, tunazungumzia kwa sababu Senegal ligi yao ina kanuni zao, ina sheria zao.
Tujenge hoja kwanza.
Ngoja kwanza nimalize, ngoja nimalize.
Tujengeni hoja. Achana na sheria za Senegal.
Ngoja kwanza nimalize.
Sheria za kafu.
Mimi si nimekupa ya time.
Sawa? Ngoja nikwambie kitu. Kafu.
Subiri kwanza, subiri, hatuwezi kusikilizana. Hatuwezi kusikilizana Juma.
Ikitoka FIFA inafuata kasi, si ndio?
Hilo hatuwezi kusikilizana. Mimi nimekuuliza swali moja Juma.
Ikitoka FIFA sinafuata kasi.
Ngoja kwanza, subiri basi kidogo. Umezungumza Senegal. Senegal ina ligi yake, ina kanuni zake.
Njoo hapa hapa.
Nisubiri,
Na huo ni mfano tu.
Kwenye kombe la Afrika.
subiri, subiri, nisikilize nimalize.
Huo ni mfano tu.
Lakini Tanzania pia mpira wetu tuna namna tunavyouendesha, tuna kanuni zetu, tuna sheria zetu. Leo Juma mchambuzi ukitoka ukasema kwamba ni kitu cha kawaida eti kutoka au labda Yanga sijui wachunguzwe.
Sijasema ni kitu cha kawaida Betha.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize. Leo JKT na wenyewe watatoka watafanya kile kile kitu. Simba nao kwa sababu ni timu kubwa watataka kufanya the same walichokifanya Yanga.
Betha.
Je, tujiulize sisi, Simba kesho wanakutana na Yanga, wanaenda pale kwenye kambi yao Bunju kule kubadilisha nguo.
Mpira tunaupeleka wapi?
Hoja yangu hamjaielewa.
Kutakuwa kuna afya kwenye huu mpira?
Hakuna bolu hapo.
Hoja yangu hamjaielewa. Sawa? Nisikilizeni kwa dakika moja.
Anafanyisha Senegal leo ametoka nje. Sasa kama na vyumbani kaka.
Nisikilize. Ndio sikutoka, si mmetoka nje ya uwanja.
Vyumbani nje ya uwanja Juma.
Ukivuka pichi umetoka.
Sasa mimi ndo nakuuliza, je, Simba nao hata Azam msimu ujao wakatoka kwa sababu
Mkenge bana.
Juma.
pale Meneja Isamuhyo na Bunju kambini ni karibu,
Nisikilize.
Ni kweli.
wakatoka wakaenda dressing room kwa makusudi, huo mpira utakuwa una afya?
Hivi ngoja nikwambie, unakumbuka ile kuna, nisikilize. Kabla ya mechi ya Yanga ile hatuchezi, kuna mechi ya nyuma pia ambayo Young Africans watakuwa wacheze mechi saa kama sio saa 10, saa 11.
Hakuna bolu hapo.
Ile mechi ikapelekwa mbele. Yanga walichokifanya walienda katika muda ule ule. Kwa nini sheria ilikuwa inawalinda?
Kwa sababu wamefuata kila ambacho kinachohitajika. Wamefika pale, wameingia dressing room, wameingia kwenye pitch filling, baada ya hapo wamevaa jezi, wameingia mpaka na uwanjani.
Ile kweli. Kweli. Ni kweli.
Wamekaa kwa muda ambao zaidi ya dakika 5, si ndio? Ambapo baada ya pale wametoka wapi? Uwanjani. Wale sheria tayari inawalinda kwa sababu wamefanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika.
Ni kweli. Ile kweli.
Kwenye football, ukiwa nje ya pichi, uko nje ya mchezo. Sawa? Na kwenye sheria za CAF, baada ya kuangalia kutokana na ile tukio, ilionekana Senegal wamefanya kitu ambacho sicho. Cha kwanza wametoka nje ya uwanja, kwa maana ile pichi. Achana na huo na haya majengo, tunazungumzia ile pichi. Umeelewa? Senegal walitoka pale kwenye touchline, alibaki Sadio Mane ambaye ndo alikuwa na hiyo kazi kubwa ya kuambia wenzake kuwarudisha kutoka vyumbani na kurejea wapi? Mchezoni. Wamekuja, wamerudi, wamefanikiwa, wameshinda hiyo mechi, wamechukua ubingwa, si ndio? Baada ya pale Morocco akaenda na malalamiko yao ambao kimsingi wamesikilizwa na CAF akaamuru kwamba Senegal walikosea na kinachotakiwa Senegal warudishe nini? Ubingwa.
Kikombe.
Kasi wameenda kuangalia, wameenda kuchunguza nini tatizo. Ndio maana mimi point yangu ambao kama hamkutaka kunielewa, kutokana na hizi adhabu ambazo zinazotokea, si ndio? Kungekuwa na chombo cha kuchunguza haya matatizo, mimi nadhani tusingefika hapa ambapo tulipo, si ndio? Kuna adhabu za watu wangapi ambao wamepigwa hizo bani?
Ulishawahi kusikia Yanga Afrika kama taasisi wenyewe walishatoka mbele kuzungumza, bwana,
Kuna kitu kimoja.
Ule uwanja.
hatutumii hizi dressing room kwa sababu 1 2 3, zaidi ya kuentertain kwenye social media.
Subutu ya jogoo.
Nisikilize. Kwani unafikiri hamna email ambazo zinazotumwa?
Subutu ya jogoo.
Sasa hiyo email sisi, mimi na wewe hatujui. Maana kama kuna email walituma hakuna makubaliano.
Sasa
Ndio maana bodi ya ligi wamestiki kwenye sheria zao.
Na kama email, na kama nasubiri, na kama ingekuwa email bodi ya ligi, kwa sababu jamani majibu
mimi nataka ni wa challenge kitu kimoja.
Wangetoa taarifa kwa umma na sababu.
tushawaambia sababu ni hizi.
Mimi nataka ni wa challenge kitu kimoja.
Challenge kaka.
Sawa? Alichokifanya Feisal siku ile, kila mmoja alizungumza kutokana na kadi nyekundu.
Keep Bwana Juma Shabani, twende kwenye
Kuna adhabu yote ambayo imetoka?
Betha, maliza kipindi,
kipengele
Kuna adhabu yote ambayo
maliza kipindi.
kingine.
imetoka?
Mbali
Alichokifanya Feisal siku hiyo haikuishia tu kwa kadi nyekundu. Tunasema kwamba aligeuka akawa Mwakinyo, alimpiga mtu ngumi. Kwenye barua ya jana pia nilitarajia kuona hilo.
Amehukumiwa kiwanjani.
Nje ya hapo,
Adhabu gani sasa?
kwani hatujai kuona matukio mangapi mtu anahukumiwa ndani ya uwanja?
Kama mwamuzi hajaona, subiri, kama mwamuzi hajaona ndio wewe mchezaji unahukumiwa. Feisal kapiga ngumi kahukumiwa uwanjani, adhabu gani
Tuna
tena kapewa straight red card.
nyingine?
ngoja, yes, mechi ngapi?
Unataka au naniliu vipi hapo?
Mechi ngapi?
Mechi tatu.
Hamna adhabu yote. Kwa nini Foba kafungiwa mechi 3 na kuna adhabu nyingine ambayo imetokea?
Sasa unafikiri kwa nini Foba kapigwa mechi tatu na pale imetoka? Foba hakuwa kiwanjani kucheza, Foba alikuwa yuko benchi nyuma.
Ngoja sasa Mkenge, nisikilize. Kuna adhabu ngapi ambazo zinatokea ikikaa kamati ya uchunguzi wanasema kosa alilofanya na adhabu aliyopewa ni ndogo, kwa hiyo inabidi iongezwe?
Tupe mfano wa hiyo adhabu Juma.
Nyingi,
Mifano miwili tupe.
Tupe mifano
nyingi,
Miwili tu.
miwili tu.
nyingi ambazo tumeziona,
Tena sio miwili, tupe mmoja.
Tupe hiyo mifano.
ni nyingi ambazo tumeziona, ambapo kwa Feisal nilitajia kwa sababu nikwambie kitu kimoja.
Tupe mmoja kaka.
Ndio maana haya mambo yanaenda kwenye kubalance vitu ambao mimi sitaki hicho kitu.
Hakuna kubalance Juma.
Umeshanielewa? Yaani mimi
Betha, Feisal kampiga mtu ngumi. Kama mwamuzi angekuwa hajaona. Mwamuzi kama angekuwa hajaona. Kwani sio Selemani Mwalimu? Salimpiga nani yule mechi ya Simba na Dodoma Jiji? Alimpiga beki Mkongo yule. Beki mmoja Mkongomano Dodoma Jiji.
Yes.
Mwamuzi hajaona. Lakini kamati kasemaje? Watu kwanza kusema kamati itamnyoa. Soa mwenyewe alimpiga ngumi. Nafikiri kama sio Midimau. Soa na Kante kwenye mechi pale, mechi ya ligi taifa pale Benjamin Mkapa.
Walifungiwa mechi ngapi?
Soa akachukua mechi tano.
Mechi 5.
Mechi tano Soa akachukua.
Na walipewa kadi za njano, si ndio?
Mwamuzi hajaona.
Kadi za njano sizitoka.
Yaani hujanielewa Juma. Wale wamefanya matukio, mwamuzi hajaona. Kama yule Kante alimkanyaga Himid Mao, mwamuzi hajaona. Ile mechi imeisha mpaka dakika 90 fresh. Mzee wangu, wale wameenda kunyolewa na kamati.
Kwenye ile nani sheria ya FIFA kwamba lazima wachezaji walindane, si ndio? I'm sure kwamba adhabu ya Fei ndio ilishia pale pale.
Ile ya juzi. Kala umeme.
Ndio, yani itakiwa ndio ishie pale pale.
Au asa pale afanyeje jamani?
Sawa, tuende tupitie maoni ya wadau huko mtandaoni kwa maana ya YouTube.
Juma.
Huyu anasema kwamba wanaonyesha dharau na kutokuwaheshimu viongozi wa bodi ya ligi. Faini ya shilingi milioni 100 pekee haitoshi, wanapaswa pia kukatwa pointi. Hapo ndipo kila mmoja atakapojifunza kumheshimu mwenzake.
Hiyo mimi siungi mkono.
Lakini huyu mwingine anasema kwamba tatizo la wiki hii ni kwamba Yanga haina pointi, hivyo sasa wanaonekana kujishughulisha na mambo ya kuhamisha magoli tu. Lakini huyu anaitwa Mshomin Kaninyoa.
Anasemaje?
Anakwambia Betha, mbona una panic? Achana na hiyo biashara, uka studio. Bila shaka huyu ni shabiki wa Yanga Afrika.
So Azam. So Azam.
Huyu atakuwa shabiki wa Yanga Afrika huyu. Ukweli ni kwamba jamani, hatuwezi kuwa sawa kwenye mitazamo Mimi na mitazamo yangu, Juma na mitazamo yake, na Kienge pia na mitazamo yake, na ndio maana hata hivi vidole haviwezi kuwa sawa.
kabisa.
Ndivyo ambavyo mitazamo kwenye maisha haiwezi kuendana. Tufunge huo mjadala hapo.